Kwa jina naitwa Edita Makia, afisa ustawi. Nimekuja hapa kuwakilisha kwa niaba ya DAS au ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ubungo. Tumekuja kwa ajili ya uzinduzi wa mambo ya ukatili wa kijinsia kwa watoto. Tumeona watoto wengi, kuna watoto wengi wanakuja mahospitalini, kwenye vituo vya polisi wamelawitiwa. Kwa hiyo tumeona tutoe elimu mashuleni, shule ya msingi na sekondari, na wilaya yetu ya Ubungo ina shule ya msingi na sekondari jumla 97. Kwa hiyo tumeona kila shule ipitiwe kwa kupata elimu ya kujitambua kuhusu elimu ya kijinsia, kuhusu ukatili wa kijinsia. Ni jamii tu haijitambui, kwa sababu ina maana wengine wanafanya hivyo ushirikina na wengine wanafanya hivyo kwa tamaa, kwa sababu unavyolawiti mtoto wa miaka 3 sidhani kama kuna kitu unapata. Tutarajie matokeo mazuri kwa sababu elimu tumewapa watoto na watoto wanajitambua, na pale tumewaelimisha, akiona dalili kama vitu kama hivyo aripoti sehemu husika, akiwepo nyumbani, polisi, kwenye madawati na shuleni kwa walimu. Kwa hiyo elimu wameshaipata. Kwa hiyo tutarajie matokeo mazuri na watoto wameshaelewa, hata kwa jamii, sio kwa wa shule za msingi tu na sekondari, hata kwa jamii nzima. Watoto tuwalee katika maadili ipasavyo.
Naitwa Mariam Mlembele, mimi ni mkurugenzi wa NGO inajulikana kwa jina la Women of Substance. Tumekuja hapa shule ya sekondari Kwembe kwa ajili ya uzinduzi rasmi kuhusiana na elimu au mafunzo ya ukatili wa kijinsia kwa watoto wanaopata ukatili wa kijinsia kuanzia shule ya msingi na sekondari zote katika wilaya ya Ubungo. Lengo kubwa la kutoa elimu hii ya ukatili wa kijinsia ni sababu ukatili wa kijinsia unazidi kukua kwa kasi kila siku inavyokwenda. Watoto kwa watoto, walimu kwa watoto, kwa wanafunzi, madereva, school basi na kila kitu. Kwa hiyo tumeona ni afadhali tutoe elimu ya ukatili wa kijinsia, dalili, chanzo cha ukatili wa kijinsia ili watoto waweze kuelewa ni kwa sababu gani wanafanyia ukatili wa kijinsia, dalili zipi ambazo zinaweza zikawasaidia wao waepukane na ukatili wa kijinsia, ili anapokutana na ukatili wa kijinsia afanye nini, aripoti wapi, atoe wapi tatizo lake ili aweze kusaidiwa. Wito wangu kwa jamii nzima, hasa kwa wazazi na walimu, tushirikiane kuweza kuwasaidia watoto waepukane na ukatili wa kijinsia. Mtoto anapofanyiwa ukatili wa kijinsia, kwa mfano kulawitiwa au kunajisiwa, hii inasababisha mtoto anakuwa anashuka kielimu, anaweza akapata maradhi kwa sababu anayekutana naye katika jambo hilo ukute ana maradhi tayari, akamsababishia mtoto kupata maradhi. Kwa hiyo akakatisha ndoto za mtoto ambazo alikuwa anazifikiria kabla na zikaisha kabisa, akawa hana zile ndoto. Kwa hiyo sisi kama Women of Substance tumeamua kushirikiana na wazazi na walezi bega kwa bega kwa ajili ya kutatua tatizo la ukatili wa kijinsia.
Kwa majina naitwa Mwalimu Margaret Joseph Lukwekwe, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kwembe. Leo nimefurahishwa sana na viongozi wetu ambapo wamekuja kutuelimisha, kutoa somo la ukatili wa kijinsia kwa vijana wetu, wanafunzi wetu. Nimefurahi sana kwa sababu watoto wetu ni wahanga ambao wanakutana na changamoto hizo. Kwa hiyo kwa elimu iliyotolewa leo, naamini watoto wetu watayazingatia hayo na ukatili huu hautakuwepo tena, kwa sababu watajitambua, wataweza kutoa taarifa kwa wazazi, wataweza kutoa taarifa kwa walimu, watatoa taarifa hata katika maeneo mbalimbali kwenye serikali yetu ya mtaa na mahali pengine ambapo wanaona kuna usalama zaidi, ambapo watafikisha changamoto zao hizo na waweze kusaidiwa. Kwa kweli, kwa upande wangu, kwanza naongea sana kila siku na walimu wangu. Walimu wawapende watoto, ikiwa ni sehemu yetu ya kazi. Tunawalinda watoto sisi tukiwa wa kwanza, lakini pia na hata nikikaa kwenye vikao vya wazazi na waongea na wazazi wa watoto kwamba kila mzazi awe aware na mtoto wake, amueleze mambo ambayo yanatokea katika mitaa yetu, awaepushe watoto hao, hata wageni wanapokuja nyumbani, watoto wasilazwe na wageni, awakinge watoto wake kwanza wakiwa kule nyumbani. Na sisi pia shuleni Tunahimiza sana wale watoto kwamba tukio lolote likitokea, mtoto atupe taarifa ili tuweze kumsaidia na kupeleka taarifa kunakohusika. Wito wangu, napenda kusema kwamba wazazi wote, kila mzazi katika eneo lake ahakikishe kwamba anamlinda mtoto, ahakikishe kwamba anamuelimisha madhara ya matatizo ya ukatili wa kijinsia yanayotokea kwa watoto wetu, ili watoto wetu waweze kusoma vizuri na watimize ndoto zao.
Kwa jina naitwa Alexander Exaud Mato, ni mwanasaikolojia wa taasisi isiyo ya kiserikali ya Women of Substance ama WOS. Tunatoa elimu ya ukatili wa kijinsia katika jamii zinazotuzunguka. Ukatili ni nini? Ukatili ni jambo ambalo anafanyiwa mtu isipo idhini yake, na jambo lile si la kiutu, na jambo lile unakuta kwa njia moja au nyingine linamuathiri kiakili, linaathiri utendaji wake, linaathiri mfumo mzima wa uratibu wa yale yote ambayo huyu mtu anayafanya, aidha kijamii, kielimu au ni mfanyabiashara. Jambo lile anapotendewa, basi haya mambo mengine yote yanaathirika. Na tungependa kufahamu labda nini hasa kinachosababisha haya mambo katika jamii. Tumezungukwa na vitu mbalimbali, tumezungukwa na watu tofauti, jamii zina tamaduni tofauti. Kwa hiyo unakuta kwamba kitendo fulani kinaweza kikawa sawa kwa jamii fulani, ama utamaduni huu unaweza ukawa sawa kwa jamii husika, lakini kwa jamii nyingine ikawa ni makwazo. Kwa hiyo sasa vitendo kama hivi vinachangia na vinajumuishwa katika ukatili wa kijinsia. Wito wangu kwa jamii ni kwamba tutende yale mambo ambayo ni mema, tusitende yale mambo ambayo tusingependa sisi wenyewe kutendewa sisi kama binadamu. Kwa hiyo tuheshimu itikadi za kiutu, tulinde imani za watu na tulinde sheria za nchi, katiba na yale yote ambayo yamewekwa kama miongozo ya kutuongoza katika jamii zetu.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.